Mapema leo kupitia mtandao wa Instagram, hatimaye Kiredio ameweza kumposti mpenzi wake mpya ambaye nitakufahamisha hapa, lakini pia nitakufahamisha kile alichokiposti, lakini pia video husika ambayo kwa upande mzima wa bidada mwenyewe aliyetambulishwa hapo au aliyepostiwa, nitakuonyesha hapo kipi alichokizungumza. Kwa hivyo tazama video hii mwanzo hadi mwisho uweze kumsikiliza pia huyu mwanadada kipi alichokisema kwa upande wake binafsi kuhusiana na kile kinachoendelea. Sasa huyu mwanadada sio mara yake ya kwanza kabisa kuweza kumpost. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukinifuatilia hapo Bongo Focus, bila shaka umekuwa ukikutana na taarifa hizi. Niliwahi kumposti huyu mwanadada nikizungumzia kwamba huyu ndio mpenzi wake mpya kwa sasa. Bahati nzuri hapa ni sehemu pekee ambapo nina details zote ambazo nitakumwagia hapa kuweza kukufahamisha ni kipi hasa kinachoendelea kuhusiana na huyu mwanadada, majina yake, lakini pia historia yake, wapi walikutana, ni sehemu gani, ni kipi kinachoendelea kuhusiana na yeye pamoja na Kiredio. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nisikilize kwa makini, na mwisho wa mimi kuongea hapa nitakupostia video ambayo mwanadada mwenyewe ameweza kuongea na kufunguka, lakini pia nitakukumbusha. Sasa ni siku kadhaa zilizopita wakati tulipata nafasi ya kuweza kumuona kwamba kwa upande mzima wa Kiredio alisafiri na kuweza kuelekea kule China, ambapo huko kiufupi imekuwa ni safari yake ya kuweza kupoza maumivu, kutuliza maumivu, kwa sababu kiufupi angekuwa Bongo hapa na kitu kizito alichokipata, basi bila shaka angeweza kupata stress nyingi sana, kwa sababu angeweza kuitwa na interview nyingi, angefuatwa na wasanii wenzake, angefanyiwa content nyingi, kitu ambacho kiufupi aliona ni vyema aweze kutimka kule Guangzhou China kuweza kuenjoy. Sasa kwenda kule China haikuwa ni moja kati ya njia ambayo kiufupi aidha ilikuwa ndio hiyo, lakini pia ilikuwa ni moja kati ya namna moja nyingine kwenda kukutana na mpenzi wake mpya ambaye kwa majina anafahamika kwa jina la Sala. Sala ndio jina lake jipya. Sasa kabla sijakujuza kuhusiana na huyu mwanadada, kwanza nikudokeze vitu vichache sana kuhusiana na huyu mwanadada. Kwanza kabisa ni moja kati ya wanadada wenye pesa nyingi sana, huwezi kumlinganisha na Vee Dollaz. Vee Dollaz sawa anajiita Vee Dollaz, lakini kiufupi ni kwamba hatujui labda kazi zake ambazo ameweza kuwa akizifanya nje ya content creator. Sasa lakini huyu mwanadada anaitwa Sala Lawson ambaye katika mtandao wa Instagram picha zake zimezidi kutrend sana, ni moja kati ya mwanadada ambaye ni mfanyabiashara ambaye anatokea pale nchini Ghana, ambaye ni moja kati ya watu wakubwa sana. Yaani ukitaja katika nchi ya Tanzania kwa mfano ukamtaja Nifa, moja kati ya watu ambao wanafahamika sana, ni mfanyabiashara, wanadada ambao wanapambana sana katika biashara zao. Sasa ukienda pale nchini Ghana ukimtaja jina la Sala Lawson, mmoja kati ya mwanadada ambaye pia anapambana sana pale nchini Ghana, hasa kwa kufuata bidhaa zake nchini China na kuweza kuzileta pale nchini Ghana. Kwa hivyo ni mmoja kati ya wanadada wapambanaji wakubwa sana ambao wana take nafasi katika leo upambanaji. Kwa hivyo Kiredio hakwenda mbali. Sasa wakati Kiredio akifanya content zake kile kipindi alipokuwa akielekea Nigeria, akielekea wapi, akielekea nchi kadhaa, ndio alikuwa nafasi yake ya kukutana na yeye. Kwa hivyo mara tu baada ya Kiredio kuweza kukutana naye kipindi kile, basi na kubadilishana namba, wamekuwa wakiwasiliana. Na this time pindi walipoelekea kule nchini China, hapo katika jiji la Guangzhou China, basi walipata nafasi ya kuweza kukutana, lakini pia mwanzo hadi mwisho tulipata nafasi ya kuweza kumuona Kiredio akitupostia katika Insta story yake, kwa sababu hadi hivi sasa ameshafuta posti zote, lakini pia baadhi ya posti ameziarchive, yani amezitunza na kuziweka private zisionekane, baadhi ya posti ambazo hatujui ni posti zipi, lakini kafuta kila posti. Sasa Kiredio kwa sasa kaanza maisha mapya na anasema kafungua akaunti mpya ambao anaita Elanola, ipo pale Instagram, ambapo huko pia anaposti sana kuhusiana na huyu mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Sala. Sasa baada ya Kiredio kukutana kule na Sala, basi na wakawa wamefika kule, basi Kiredio aliweza kumnunulia moja kati ya bracelet ya bei sana, moja kati ya bracelet ya bei sana ambayo alimnunulia kama zawadi. Aliweza kumpelekea mwanadada Sala na mwanadada aliweza kuipokea, na mara tu baada ya kuweza kuipokea mwanadada yeye hakujali kipi wala nini, akaposti kupitia Insta story yake akasema kwamba imagine ni mahusiano yetu mapya tu, lakini nimezawadiwa hii kwa ajili tu ya kujivinjari tu, kuweza kushow off. Aliandika hapo. Ukitaka kuona kitu hiki, kwa sababu zile zinakuwa ni Insta story, maana yake huwa zina expire, hauwezi kuzipata. Lakini kupitia channel hii ya Bongo Focus nimekuwekea, rudi nyuma, subscribe kwanza, utapata nafasi ya kuweza kuziona hizo video ambazo za nyuma ambazo nimepost kuhusiana na kipi alichokizungumza, lakini pia alichokisema kwa mpande mzima wa huyu Sala. Sasa moja kwa moja mara tu baada ya Kiredio hivyo. Sasa wakati siku zimezidi kwenda na swala hili limeingiliwa serious, basi leo hii ndio maana Kiredio ameweza kufunguka na kuweza kumposti moja kwa moja huyu mpenzi wake mpya ambaye ni Sala Aweze kuonekana na watu waweze kumtazama, hasa kuweza kumuona. Kwa hivyo rasmi mambo yanazidi kuwa moto, ambapo mipango kadhaa inazidi kuendelea, lakini mimi nitakuwa nikikufahamisha kile kinachoendelea hasa kwa upande mzima wa taratibu zote, na this time kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe Kiredio inatakiwa aweze kuoa, na this time anatakiwa kuweza kuoa, aweze kumuoa moja kwa moja bila kuogopa, bila kuwaza. Kwa hivyo hicho ndio kitu kinachoendelea. Sasa mwishoni mwa video hii nitakuonyesha video ambayo wakizungumza, lakini pia kama nilivyokujuza, tuendelea kufahamisha kile kinachoendelea katika industry yetu hii ya sanaa. Hii ni Bongo Focus, hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha tukutane na saa mwingine. Ni kuacha na video hii, alafu pia usisite kudondosha maoni yako hapo chini mara tu baada ya kuweza kumsikiliza, na utuambie kwenye comment kwamba je, hiki ni chombo sio chombo? Kwenye comment hapo tujuze, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe.
Is it video? Guys, today it feels like our day didn't really go on well because it was raining throughout, and when we came to the restaurant, of course they've closed. There is music playing for us. We couldn't get a drink, no food, but I got this. This alone has made me so happy. I forgot I didn't eat or drink. But he's leaving. I want to cry.
No, don't do that.